Ladies and gentlemen, good evening. Welcome to Celebrity News Africa. Now, still on the trending story of breakup between Njugush and Wakavinye. Udem manze alianza kucheat kitambo. Alianza kucheat kitambo na alikuwa na anaonyesha Njugush waziwazi, ni ile Njugush hakurealize ama alipuuzia zile red flags. Kuna video zenye alikuwa anaongea manze hadi una feel unaona tu ni ukweli udem alianza kucheat kitambo. So moja kati ya video ambazo nimepata hapa nitakuwekea hapo, utapata kujua kwamba vile Celestine anajiexpress kwa kweli kuna kitu kinaendelea chini ya maji. It's either huyu msee ana cheat ama kuna mtu mwenye ana eye somewhere else. For instance, hii video.
There is no right. Personally for me, sidhani kuna right time.
Mi nikwambie, if I'll go back, what I'd look for. Hey, wacha nikuchoree picha. Hey, if I'll go back, I look
Tusiende huko, we are saying
someone with a lot of beards, beard gang.
na hiki ni kiongo. Wacha niwaambie kama kuna watu waongo, women can lie.
So here the question was, zile priorities utaangalia sahi ungerudi market. Now because wameoana, wameona venye life iko, maisha imewachapa kidogo and now they know better. So sahi kila mtu angepewa chance ya kurudi soko, aanze kudate upya. As a man utachagua nini? Ni nini utaangalia kwa dem useme huyu ako qualified kuwa demu wangu? Na Celestine akaulizwa utaangalia nini kwa mwanaume ndio useme manze huyu ako qualified kuita mwanaume wangu? And guess what guys? Celestine alipatiana jibu yenyewe inaonyesha ya ukweli udem ana cheat. So dem akasema yeye angeangalia mtu mwenye, angetafuta mtu mwenye ako na beards. So type ya Celestine ni mtu mwenye ako na mandevu. Na tujuavyo nail tech wake ako na mandevu. Yule mwanaume mwenye alikuwa na mgura ako na ndevu. Is not a coincidence. So Njuguna priority yake ilikuwa dem mwenye hana mtoto na dem mwenye ako childless, ataki mtoto sahi. Ako tu pale kwa kudate, mpiane tu mapenzi mazuri pale, lakini kusikue na mtoto, msizae mtoto. So hiyo ndio ilikuwa priority ya Njugush. But Celestine, what did she do? Akasema yeye angetoka soko sahi, yani angeenda pale soko, angechagua mwanaume mwenye ako na beards. And guess what? Obviously ni nail technician, ako na beards tena mingi sana. Sasa hapa alijishtaki, but Njugush hakurealize. So I feel that this is one of the red flags zenye Njugush aliignore kwa Celestine. Celestine alikuwa amemuonyesha red flags mingi, but Njugush chose to ignore them. Jumanze, madem ni wa tricky. Madem ni wa tricky sana. Demu akikwambia kitu is either anaona mtu fulani ako na beards na anamuona kando, anamuona mahali fulani, so anatamani mwanaume wake pia akuwe na beards. Na kumbuka Njugush hana beards. So mwanamke akikwambia kitu, tafadhali tafakari sana, because it is either iko true ama ako na crush on someone. So according to Celestine's words, according to Celestine's priorities, yeye anataka mwanaume mwenye ako na beards. Na tulikuja kuona mwanaume mwenye amekuwa akimkula ako na beards, the nail technician ni mtu ako na beards, tena ameunga vizuri sana. Njugush hana beards. So it tells a lot that hii ni red flag yenye Njugush aliignore from pale mwanzo. Another thing, madem tunaangalia vitu za kifedule sana. Vitu kama ati mwanaume mwenye ako na beards. Huyu ni mtu mwenye mmebuild maisha na yeye. Somebody you got married to when you were at 24. Alikuwa 24 akiolewa na Njugush, and Njugush alikuwa 26. So huyu ni mtu mwenye mumekaa pamoja. You know each other inside out.
Mmebuild mali together. Mungu amewabariki katika hiyo ndoa. Mmeacquire mali, maploti, mabiashara together. Yaani huyu ni mtu mwenye anajua udhaifu wako na anajua nguvu zako. Anajua kukuempower and he has really empowered you. Hatunge kujua, but through him tumekujua. You know, you have family together, you have very beautiful kids together, very handsome kids together. Na wewe umesahau hayo yote. All of a sudden umekuja kukua convinced na beards. Ati mtu wa beards anakudanganya, mtu hamja build chochote na yeye. Ni mtu anakutengeneza makucha. Imagine Kimani alikuokota kutoka Githurai, akakufanyia hima, akakuheshimu hadi akakufanyia wedding. But hayo yote chenye unaweza mlipa ni kumcheat. A woman cheating on your husband. So sad, ni sad manze.
Ukiona chali anajua kwenye ana place mamake, as in ile mamake, my mom is everything. Unajua saa hakuna msichana mwingine. Of course namfeel juu ya heartbreak, but ukiona chali anapenda mamake hivyo, unajua, oh, kama hiyo ni mamake anamshughulikia hivyo, then demu yake atakuwa sawa.
So moving forward, tetezi za chini chini zinasema kwamba mali yote waliacquire kwa hiyo marriage, ile mali yote walitengeneza pamoja, ile mali yote walitengeneza wakigrow kwa ile marriage together, zote Njugush alitransfer kwenda kwa mama yake. So Njugush after kurealize huu dem kuna vile anamcheat, so akaanza kutumiwa vidaa zenye zilikuwa zimeleak kwa Airbnb fulani, huu dem alikuwa amemcheat na huyo nail tech. So Njugush hakuwa anataka kuleta vurugu. Juu manze hata angekuja aongee kwa social media, you know kwa hii Kenya, social media will always favor women. So after kujua demu yake ana cheat, hakutaka kuja pigana kimtandao. Juu alijua hezi win hiyo battle ya lady and a man kwa internet. The internet will favor Celestine. So Njugush akatumia akili. Akangoja ile siku walienda udem na beshte yake Judy Nyawira walienda Cape Town, South Africa, ile marathon. So wakaenda kutembea pale. Njugush akatake hiyo opportunity. Akaenda na yeye hiyo time ndiye alikuwa anang'ang'ana na mawakili pale, akizunguka na mawakili pale juu na chini. Sasa yale mali yote yenye walikuwa wametengeneza pamoja, akachukua huo wakati kutransfer to the mother, akihusisha mawakili pale. Sasa wakati Celestine ako raha zake pale Cape Town, South Africa, Njugush na yeye anang'ang'ana hapa juu na chini. Akahakikisha ametransfer mali yote kwa jina mamake kwenda kwa mama yake, hiyo matrimonial properties zenye walikuwa wametengeneza pamoja, so that when Celestine will be coming back, akuje pia adaishe, the court will neither favor Celestine or Njugush. Mali imetransferiwa kwa jina ya nani? Ya mama yake. Sasa Celestine hana chake pale na Kimani hana chake pale. Lakini kumbuka, huyu ni mama yake Njugush. Na niko very much convinced that Njugush alikuwa amesha take mama yake through. Alikuwa amemwongelesha through before a transfer hiyo mali yote. Alikuwa amemtake through, alikuwa amembrief ni nini inaenda kuhappen. Na manze, madhe akishajua kama dem anachitisha boy wake ama mtoto wake, ana feeling vibaya sana, lazima akuunge. So wakapiga deal na yeye pale, mali ikakuwa transferred kwenda kwa mama yake. Celestine akikuja back haezi pata chochote. So labda kitu atapata kwa hiyo nyumba ni nguo zake ama za Njugush. But mansion yao hiyo ya Ruiru, the Range Rover yenye alikuwa amembaia, zile basi zao mbili, plots ni zake mama yake.
Na biashara zote zenye wamewahi tengeneza pamoja wakiwa katika ile ndoa zimeandikishwa kwa jina la mama yake Njugush. Yaani wanaume siku hizi mmechanuka. Yaani wanaume all of a sudden mmeanza kuwa wajanja. Mmeanza kutuonyesha vumbi kama wanawake. Hii akili ilikuwa ni ya wanawake. Kitambo wanawake walikuwa werevu sana, lakini siku hizi wanaume wamechanuka. Hutawahi cheza na akili ya wanaume tena. Mwana Celebrity News Africa, hapa vile tunaona waziwazi Njugush ameshinda. Sasa niambie kwa comment section, wewe una favor nani? Wewe una support nani? Ama maoni yako ni yepi? Dondosha comment yako kwenye comment section. Hii ni Celebrity News Africa na mimi ni Tabi Heaven. Tukutane baadaye.